Now, the minority leader in the Senate has faulted the government for the troublesome rollout of the Social Health Authority, SHA. Senate Minority Leader Stewart Madzayo and his deputy Enoch Wambua lamented that the hurried transition from the defunct National Hospital Insurance Fund, NHIF, to SHA had led to untold suffering among Kenyans seeking medical services. They asked the Ministry of Health to rectify the anomalies to stop patients from being turned away from health facilities due to system failure, as has been the case since the SHA rollout on October 1st, 2024. The Kilifi and Kitui senators said this over the weekend during an early Christmas party for the Akamba community living in Malindi sub-county.
Pewa siasa nyingi, mambo ambayo hayatatusaidia, lakini siku ile mtu atakuwa mgonjwa, utahitaji jirani, mtanipigia simu na mpigie kio na wale wengine. Kwa sasa kilichoko sasa hatuwezi kushindana, twendeni tujiandikishe na SHA, ndio ukiwa na shida huwe utaweza kusaidika.
Hakuna mtu anakataa maneno ya SHA, hakuna. What we are saying is, hii wanatuambia ati mungoje kidogo tutarekebisha. Kama mtu ni mgonjwa anatakikana atibiwe, si ndio? Saa hii sio ati ngoja sasa systems ziko chini kuja next week. Hapana, ungoje hii maneno ya kuja next week. Maneno ya SHA ni saa watu wa register, but we want services delivered to our people.
Hawezi kuongoza serikali ama hawezi kuongoza nchi ambayo ina wagonjwa wengi kuliko wale wazima, kwa sababu ukiangalia hivi sasa watu wengi sana ni wagonjwa na wakienda hospitali wanaregeshwa. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba usituahidi tu peke yake wewe kama rais, ukituahidi ni lazima utende.
Elsewhere, COTU Secretary General Francis Atwoli has criticized Nairobi and Mombasa cities for their failure to maintain